Taka jemedari.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Jemedari, shida ni moja. Unajua ni nini Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye maelekezo yako wewe, kwenye maelezo nimesikia muda wote unashikilia Yanga na mabao. Sijasikia sehemu ambapo una mention kosa la Simba. Badala yake umekuwa unasema Simba walikosewa kikanuni.
Kwa hiyo sasa shida yako wewe nini sasa?
Jemedari anatakiwa aseme Simba walikosea, sio?
Kwa sababu mimi.
Of course, kwa sababu walifanya makosa kutofuata mwongozo wa kanuni.
Sio lazima aseme walikosea, aseme walikosea au.
Hans Rafael, mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown FM, amemchana Jemedari Said Kazumari ambaye wote wanafanya kazi katika kituo kimoja cha redio ambacho kinamilikiwa na msanii Alikiba. Jemedari Said Kazumari, utakumbuka sakata la dabi ya Kariakoo, yeye alikuwa upande wa Simba zaidi pamoja na bodi ya ligi, lakini upande wa Hans Rafael yeye alikuwa amechukizwa na kitendo cha bodi ya ligi kuahirisha mchezo huo, pamoja na yeye alikuwa anataka dabi ichezwe tangia hiyo Machi 8, na akadai kwamba wanapaswa wajiuzuru, lakini Jemedari Said Kazumari yeye alikuwa ameshikilia msimamo wake akisema Simba wako sahihi na bodi ya ligi nayo iko sahihi. Mara baada ya Hans Rafael kushinda na dabi hiyo imepangiwa tarehe 25, yeye ameweza kuandika hivi: kuanzia leo tutajua wachambuzi na machawa ni wapi, ukweli na uongo havikai pamoja. Ujumbe huu ambao umetafsiriwa kwamba moja kwa moja unamlenga Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown FM. Lakini Hans Rafael hakuishia hapo, akaposti video ambazo alikuwa akitetea hoja yake na kuandika hivi: ndugu zangu, hili sakata lina funzo, watu hawaelewi kwa nini jana nimefurahi, ila ukisikiliza hizo klipu tatu utaelewa furaha yangu imetokana na nini. Siku zote ukweli unachelewa, kwani uongo unakuwa na nguvu sana mwanzoni, ila baadaye ukweli unajitenga. Sio rahisi kusimama katikati ya watu 10 kutetea haki ya mnyonge. Masimango, vicheko na dharau vilitawala kwenye hilo vita, ila mwisho wa siku ngoma imepatikana mshindi. Niliitwa chawa, kibaraka na majina yote mabaya, ila mwisho wa siku wa Tanzania wamejua ukweli. Mwisho wa siku jiwe walilokataa washi limekuwa jiwe kuu. Hii ni nukuu ya Hans Rafael, mchambuzi wa soka hapa nchini, akisema mtazamo wake huu, na hii ni mara baada ya tarehe mpya ya dabi ya Kariakoo. Yanga wamekubali kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, lakini Mguto kajiuzuru, Kasongo kasimamishwa kazi na Karia, na hapa inakuwa ni kama ushindi kwa Hans Rafael ambaye yeye alikuwa anataka kuona vitu kama hivi. Lakini kwa upande wa Jemedari Said Kazumari, yeye alidai kwamba bodi ya ligi ipo sahihi kuahirisha dabi ya Kariakoo na Simba wapo sahihi kususia mchezo. Lakini kwa upande wa Hans Rafael, yeye alikuwa anataka hii kitu itokee na hatimaye imetokea, na yeye ndio kama mshindi na amemchana Jemedari Said Kazumari. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.